Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya limewakamata na kuwashikilia wahamiaji haramu 61 raia wa nchini Ethiopia waliokuwa wakijaribu kupita mkoani Mbeya kuelekea nchini Malawi na baadaye kuelekea kusini mwa Afrika wakiwa ndani ya gari aina ya Scania yenye nambari za usajili T509 AZZ. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Jerome Ngoi anasimulia mkasa mzima namna ambavyo wahamiaji hao walivyonaswa wakiwa ndani ya gari lililokuwa likiendeshwa na dereva Badri Ramadhani mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Unga Limited jijini Arusha.
Baada ya lori hilo kusimamishwa, askari walionyesha nia ya kulikagua gari hilo, na walipomuuliza dereva kwamba amebeba nini, alieleza kwamba amebeba mizigo ya dukani. Ili kujiridhisha, askari walimtaka dereva kwenda kufungua gari hilo ili waweze kulipekua. Kabla ya kwenda kufungua gari hilo, dereva huyo alianza mbwembwe za kutaka kuwapa askari na kuwashawishi kupokea rushwa ya shilingi milioni 3 ambazo alikuwa nazo kwenye simu. Askari wazo wakakataa hiyo rushwa na waliendelea kuwashawishi milioni 10 hadi milioni 30. Askari kwa kuzingatia maadili na kuzingatia kiapo ambacho wamekula kwa mujibu wa kanuni na sheria za jeshi la polisi, walikataa rushwa hiyo na walijulisha viongozi na walimtaka dereva huyo kwenda kufungua gari hilo ili walipekue. Dereva mwanzo akakataa, akasema kwamba hana ufunguo wa gari hilo na kwamba ufunguo huo uko kwenye gari linalokuja nyuma. Baada ya mahojiano ya kina, dereva alikubali kufungua mlango wa nyuma ya gari hilo, na gari hilo lilikuwa limepangwa maboksi kama ya dukani na mapipa makubwa, na lilionyesha halina dalili yoyote ya kuwa na watu ndani. Lakini kwa kuwa tulikuwa na taarifa fiche kwamba mlikuwa na watu mle, walipangua yale mapipa na maboksi na wakafanikiwa kuwakuta hawa wa Ethiopia ambao walikuwa kwenye hilo gari wako 61, na waliwakuta katika hali mbaya kwa sababu walisafiri kwa muda mrefu bila chakula wala maji, na hewa katika gari hiyo nayo ilikuwa ni ndogo. Walimhoji dereva huyo, alisema kwamba anawasafirisha wahamiaji haramu hao kuwapeleka mpakani mwa Kasumulo kwenda Malawi. Jeshi la polisi mkoani Mbeya tunaendelea na mahojiano dhidi ya watuhumiwa hao, na mtuhumiwa Badri Ramadhani mwenye miaka 48, dereva aliyekuwa akisafirisha wahamiaji haramu hao, anaendelea kutoa mtandao mzima na wakala wa kusafirisha wahamiaji haramu hao, na pia amefunguliwa kesi ya kusafirisha wahamiaji haramu. Katika zoezi hilo, gari ambayo ilihusika katika kusafirisha wahamiaji haramu hao ilikamatwa na iko kituoni kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Mtakumbuka kwamba huku nyuma Oktoba 22 mwaka 2020 huko wilaya ya Mbarali, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilifanikiwa kuwakamata wa Ethiopia 22 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Sambamba na hilo, Desemba 15, 2020 huko wilaya ya Rungwe, jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa idara ya uhamiaji lilifanikiwa kuwakamata wa Ethiopia 57 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali pamoja na mawakala wawili waliokuwa wakiwasafirisha. Hao wote wameshafikishwa mahakamani. Ninatoa wito kwa wasafirishaji wa wahamiaji haramu nchini kujiepusha kufanya biashara haramu ya binadamu, kwani ni kinyume cha sheria za kimataifa na hata maadili na hata pia dini inakataza kufanya hivyo. Kumuuza binadamu mwenzako ni tatizo. Ni kwamba wanaojihusisha na biashara hiyo haramu wajue kwamba kusafirisha wahamiaji haramu ni kosa la jinai lenye adhabu kali, na vyombo vinavyotumika kuwasafirishia hutaifishwa kwa amri ya mahakama. Hivyo humsababishia mwenye mali, mwenye hiyo gari hasara, kwa sababu gari hiyo inataifishwa na mahakama kwa mali ya serikali, na yeye mwenyewe anapoteza kipato. Hizo ni laana, na hata Mungu hapendi hivyo. Kwamba Mbeya hapa penyeki, Mbeya tumejipanga, na iwapo utajaribu tu biashara hiyo haramu utaishia mkononi mwa vyombo vya dola, kwani tumejipanga vilivyo kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu wa kila aina. Ni kwamba kila eneo la mkoa wetu tumeseal. Kwa hiyo kila atakayejaribu kuingiza wahamiaji haramu hapa au kufanya vitendo vingine vyovyote vya makosa ya jinai, sheria itamfuata na tutamtia baroni.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do.